Ya Uislamu tumo ndani ya miezi, sehemu ya miezi minne mitukufu, ukiwepo huu wa Dhulhijja. Wenzetu huko waliojaliwa na Mwenyezi Mungu kuitika wito wanaendelea na ibada. Leo hii sisi ni tarehe 8 na wao pia ni tarehe 8. Tarehe hii inaitwa ni Yaumu Tarwiya, ni siku ambayo Nabiullahi Ibrahim usiku wa kuamkia leo ndiyo usiku Nabiullahi Ibrahim alayhi salam aliyopewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumchinja mwanaye Ismail. Kwa hiyo kutwa nzima ya leo, kwa siku ile ya tukio, Nabiullahi Ibrahim alishinda akiwa na mawazo ya hali ya juu. Je, hii ni njozi tu au ni sheitani tu imekuja kunighilibu katika usingizi wangu, au njozi hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu? Alikuwa na maswali mengi ambayo hakupata majibu. Siku ya leo ya tarehe 8 ambayo ni Yaumu Tarwiya, siku aliyoota njozi Nabiullahi Ibrahim, ikiwa ni amri ya Mwenyezi Mungu ya kumchinja mwanaye Ismail. Baada ya kutwa nzima hii kupita ya leo ya tarehe 8 ya njozi, kesho ni tarehe 9 ndiyo Yaumu Arafa, usiku wa kuamkia wa leo hii Jumatano kuamkia Alhamisi, ambayo jua likizama inakuwa ndio tarehe 9. Usiku huo ndio aliolala tena Nabiullahi Ibrahim, akaoteshwa kwa mara ya pili, akipewa amri atekeleze amri ya Mwenyezi Mungu ya kumchinja mwanaye Ismail. Kwa hiyo akaamka na utambuzi yakinifu kwamba hii haikuwa njozi ya utani, ila ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Mungu kanipa amri ya kumchinja mwanangu Ismail. Kwa hiyo kesho ni siku ya Arafa. Lakini neno Arafa ni neno ambalo duniani limekuwa lina mizozo mingi, ima kwa kujua au kwa kuto kujua. Kuna tarehe 9 inayoitwa Yaumu Arafa, ni tarehe 9 ya mfungo 3. Lakini kuna alwuqufu bi Arafa, kuna kusimama Arafa kwa ndugu zetu waliopo katika ibada nini ya hija. Wana wazuoni wengi wanasema hakuna fungamano lolote la ufungaji wa saumu ambayo nakusudia kuwaambia kwamba siku ya kesho, leo hii insha Allah, jua litakapozama tulale na nia ya kufunga kesho siku ya Arafa tarehe 9, kufunga tarehe 9 ambayo ni Yaumu Arafa. Kuna Yaumu Arafa na alwuqufu bi Arafa, siku ya Arafa na watu kusimama katika viwanja vya nini Arafati katika mji wa Maka. Wale wapo kwenye ibada ya hija imekuwa ni wajibu kwao, na Mtume anasema alhajju Arafa, kwamba hija ni nini? Ni kusimama Arafa. Wenzetu ikifika kesho, kuanzia dhuhuri ya kesho watasimama hapo mpaka jua linafanya nini? Linazama. Wanasimama hapo katika milima ile. Sasa sisi kwa tarehe hii kesho tunatakiwa tufunge. Kufunga kwa siku ya tarehe 9 ya Dhulhijja ambao ni Yaumu Arafa, kuna faida nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazizungumza. Mmojawapo ni kwamba Mtume anasema yoyote mwenye kufunga saumu Arafa, Mwenyezi Mungu Anamfutia madhambi yake, inakuwa ni kafara madhambi aliyoyafanya kwa mwaka unaokuja na mwaka uliopita. Saumu hiyo ni kafara ya madhambi ya mtu aliyoyafanya mwaka uliopita na mwaka ujao. Kwa hiyo sio jambo la kupuuza. Kila mmoja aweke azma hiyo ya kufunga kesho. Kula kupo tu, lakini hii siku kama itatupita tutajutia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ndani ya haya masiku 10 amewahusia umma wake wajitahidi sana sana kufanya matendo mema, kwa sababu hakuna siku katika masiku ambazo mtu kutenda matendo mema ni bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko hizi siku 10 za nini? Za Dhulhijja. Maswahaba akamuuliza Rasulullah, ikiwa kama kufanya matendo mema ndani ya hizi siku 10 ni bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko siku nyingine, ina maana hata kwa mtu walal jihadu fi sabilillah inakuwa ni bora zaidi, yani hata kwa mtu yule ambaye alikwenda jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia wal jihadu fi sabilillah, hata jihadi haifikii daraja ya mtu kutenda matendo mema ndani ya hizi siku 10. Ila Mtume akasema, ila yule ambaye atakayetoka yeye kama yeye na akatoa na mali yake, ima akaenda akafia huko au yeye akapona mali yake ikateketea huko, huyu akawa amerejea bila kitu, huyu ndiye anayekuwa anamzidi aliyekufa kwenye jihadi wakati huo, au alijitolea mali zake wakati huo katika jihadi zikateketea kwa ajili ya kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu, na akarejea ima hana mali yake au akawa amefia huko. Mtume anasema huyu kwa ibada ile ya kufia huko ndiye anayeweza kumzidi anayetenda matendo mema ndani ya siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Lakini akasema tena, afdalu ma qultu ana wa ma qala al-anbiya'u qabli, matamko maneno matukufu bora zaidi niliyokuwa nikiyasema mimi ndani ya hizi siku 10 za Dhulhijja na waliosema mitume waliokuja kabla yangu ndani ya hizi siku 10 za Dhulhijja ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno haya ni mepesi, tunayasema sana. Ninakuombeni tukipata fursa tuyatumie sana, na ukikumbuka kumtaja Mwenyezi Mungu, kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema la ilaha illa Allah au subhanallah alhamdulillah, ukipata fursa hiyo ndugu yangu usiiache, itumie. Ni fursa adhimu, ni fursa ambayo utafurahia mbele ya Mwenyezi Mungu siku ambayo katika siku tutapokuwa tumefufuliwa, halafu kila mmoja anaangaliwa kwenye swala yake anakuta kuna mapungufu, anaangalia kwenye somo yake kuna mapungufu, anaangaliwa katika mambo yote ya nguzo kuna mapungufu. Ameswali kaacha, kaswali kaacha, kafanya. Sasa anaangaliwa yale mambo ya nini ya ziada aliyoyafanya. Ndio mpaka hebu tumwangalie huyu katika maisha yake, aliwahi kufunga hata siku moja ya Arafa, alifunga inakuokoa. Aliwahi kuleta tasbihi, tasbihi inakuokoa. Aliwahi kuleta tahlili, tahlili inakuokoa. Kwa hiyo Waislamu tujikite sana katika mambo haya, kuyarejea rejea kwa kila mmoja atakipata fursa na nafasi aweze kufanikisha kufanya haya. Kesho jamani, tunuie sote kwa pamoja inshallah tufunge.